Naitwa Engineer Christopher Mayaya, mhandisi halmashauri ya wilaya ya Karatu. Okay. Hapa mbele yenu ni sehemu ya mabanda ya wamachinga, paa la wamachinga ambao na mabanda okay. Kuna mabanda mapaa 8 na umegharimu zaidi ya milioni kama 12 na hivi na change. Milioni, sorry sina figa kamili, lakini milioni 12 na pointi. Ndio mkuu. Labda kama kuna maswali.
Ninayoongea hapa naitwa Yuda Morata, mwenyekiti mji mdogo wa Karatu. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, lakini hali halisi ndio hii inavyoonekana. Jengo hili injinia anayezungumza, mchoro huu haujatokana na mamlaka mji mdogo wa Karatu, na fedha zilizokuja ni za mji mdogo wa Karatu hapa. Milioni 12 zilivyotumika hatujakubaliana, hata juzi taarifa tulizikataa. Huu mradi ungekuwa sawa, machinga leo wote walitakiwa wawe hapa tokea mwezi wa Januari. Kwa mpaka leo machinga wameshindwa kuingia humu, na tunaongea na halmashauri hawanashindwa kutuelewa. Jambo la kwanza tuliwaambia kwenye mkutano wetu kwenye baraza kwamba mchoro utakaotumika ni pale ulipotumika pale Florida, pale Arusha, ni wa mgongo wa tembo na kusimamisha vyuma. Huu uliotumika hapa sio wa kwetu. Tukiachana na jambo hili hapa la kuzungumza milioni 12, fedha zilizotumika hapa ni nyingi. Wakati kuna swala la kwanza kuandaa maeneo milioni 25. Kuna choo kimejengwa hapa hakitumiki mpaka leo kimetumia milioni 16. Fedha zile za choo bati hazijanunuliwa ni mabaki ya soko, mbao hazijanunuliwa ni mabaki ya majengo ya watumishi wa serikali, block hazijanunuliwa. Kwa kilichonunuliwa pale ni simenti peke yake na tiles ziliwekwa pale. Kwa milioni 16 iliyotumika kwenye choo pale sikubaliani nayo.
Chama hakijaona soko la machinga hapa, halipo. Na kwa sababu chama hakijaona soko la machinga hapa, niko na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naagiza soko la machinga sio hili, liwepo soko la machinga. Hela za serikali zilizotumika ambazo hazionekani hapa, tunataka fedha hizo zirudi na zionekane hapa. Milioni 12 ni aibu, ni soni kubwa. Hizo pesa hazionekani hapa. Hii ni kiini macho. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vyombo unavyo, halmashauri iko chini yako, hebu kwa haraka sana chukua hatua tena madhubuti kabisa. Hili la maneno kwamba hapa sijui kuna chini kuna nini, hapana.
Naitwa Dadi Kolimba, kwamba tumeshaanza kuchukua hatua. Mhandisi ambaye aliplani majengo haya tumeshaanza kumchukulia hatua, lakini nitoe maelekezo pia kwa mkurugenzi kuhakikisha kwamba wanatenga bajeti ambayo itawezesha eneo hili la machinga kujengwa katika ubora ambao unaendana na watakaa hapa bila kuwa na bughudha yoyote.
Kwa majina naitwa Ramadhani Juma. Changamoto ni kama mvua ikinyesha inaingia ndani ya mabanda kama unavyoona kuko wazi juu, na pia usalama sio kiivo kwa sababu ukiangalia mbao zimetumika chini. Kwa hiyo kukiwa na upepo mkubwa nadhani sio salama sana.
Majina yangu mimi naitwa Paulo Daniel Lori, ni katibu kata Karatu mjini. Kama chama ushirikishwaji hamna, lakini tukiuliza hatupewi majibu kwamba mbona mnatuwekea mbao chini, wamachinga wanalalamika. Hapo ni mwakilishi amekataa tu kusema hii ni mbao ina muda gani, mvua ikinyesha kama hivi baada ya muda inaisha. Kwa hiyo sisi tungeomba halmashauri watubadilishie hizi mbao ziondolewe, ziwekwe chuma ili walau soko hili lidumu. Wamachinga wote sasa hizo wamerudi mjini. Tunaomba mwenyekiti, eneo hili liwekwe chuma, liboreshwe vizuri, fedha zilizotumika hapa zionekane kama chama, ili kesho na kesho kutwa tuweze kwenda kuomba kura kwa wamachinga wetu.